Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Maskini jamani mwangu. Oh, mama.
Hiyo ni sauti ya mrembo Wema Sepetu, amelia sana, analia kwa uchungu mkubwa sana baada tu ya kumpoteza mbwa wake muhimu Manunu. E bana, Wema ameonekana kuvunjika moyo sana baada tu ya huyu mbwa wake kufariki. Siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 5, mbwa Manunu atazikwa saa 4. Ikifika saa 4 mbwa Manunu atazikwa, na Wema Sepetu haamini mpaka dakika hii. Mastaa mbalimbali tangu siku ya jana tarehe 4 wamejitokeza pale kwa Wema Sepetu kumfariji, kumtia moyo kwa sababu ameishi naye muda mrefu huyu mbwa, ni takriban miaka 6, ameishi naye nyumba moja, anafurahia naye, anakula naye, anaenda naye kila mahali. Tulikuwa tunaona namna ambavyo Manunu anaonyesha upendo kwa Wema, lakini pia Wema anaonyesha upendo kwa Manunu, lakini pia mpenzi wake Wema Whozu na yeye pia ameonekana kusikitishwa na hichi kifo cha huyu mbwa, kwa sababu anadai alikuwa ni rafiki kwao, alikuwa ni mbwa ambaye ana ule utofauti fulani hivi, alikuwa ni wa kipekee kabisa. Yani hata mgeni akija pale nyumbani anamchangamkia kama vile anamfahamu. In case tu tayari Wema ameshamkubali huyo mgeni, basi Manunu na yeye anamfurahia, anampenda. Unaweza kuona ni pengo kubwa sana kwa Wema Sepetu, lakini tunaweza kusema kazi ya Mungu haina makosa. Ilikuwa imepangwa Manunu aishi kwa miaka 6, tayari muda wake wa kuishi umeisha, ameondoka. Lakini cha kufurahisha zaidi au habari njema zaidi ni kwamba Wema Sepetu alimchukulia Manunu kama mtoto wake wa kumzaa, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amemjalia Wema Sepetu ni mjamzito na tunaendelea kumwombea, tunatarajia aweze kupata mtoto ambaye atakuwa ni mtoto wa ukweli, ni halisi, sio kumuita mbwa mtoto, bali atapata mtoto wake kabisa. Kila kitu kina sababu yake, na ndio maana baada ya Manunu kufariki kuna mtoto mwingine anakuja duniani ndani ya mwaka huu 2026. Tutakwenda kushangilia, tutakwenda kufurahi. Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu atajifungua mtoto wake wa kiume baada tu ya kucheki ultrasound, alijua ni mtoto wa kiume na amefurahi sana na anasubiri kuona nini ambacho kitatokea, na sisi mashabiki zake tunaendelea kumwombea. Msiba upo nyumbani kwa Wema Sepetu saa 4 Manunu atazikwa, lakini tunaweza kusema tunatoa pole za dhati kabisa katika familia nzima ya Wema Sepetu, kwa sababu unaweza ukaona au ukashangaa tu, he, mbwa tu analiliwa hivi, mbwa anafanyiwa msiba, lakini hauwezi kuelewa nafasi ambayo Wema Sepetu alimpatia yule mbwa Manunu, faraja ambayo Manunu alikuwa anampatia Wema Sepetu kipindi ambacho walimwengu walikuwa wanamtupia maneno magumu, walimwengu walikuwa wanamwambia yeye ni mgumba wa taifa. Manunu alisimama pale akawa kama mtoto wake, kumfariji, kumfurahisha, kuenjoy naye, jambo ambalo mtu mwingine hawezi kulielewa kama Wema Sepetu ambavyo analielewa. Ni pigo zito sana kwa Wema Sepetu, lakini tunaweza kusema Mwenyezi Mungu atamjalia na mwaka huu ataenda kupakata mtoto wake na wala sio tena kuchukua Manunu mwingine. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.